Kati ya Dotto Magari pamoja na Chief Godlove tunaona vita yao imeanza kuelekea pabaya zaidi, kwa maana wamezidi kurushiana maneno ambayo hayakustahiki. Kuna video kadhaa ambazo nimeweza kukuwekea hapo ili uweze kuzisikiliza. Kila mtu anatamba upande wake. Sasa msikilize Dotto Magari then ufuate kumsikiliza Chief Godlove. Achia comment.
Ui Fast Cargo. Ui Fast Cargo. Ui Fast Cargo. Chocha. Ui Fast Cargo. Thank you. Ui Fast Cargo. Unaweza kunichika? Chief Godlove unaweza, umekimbilia Kenya kwa Wajaluo. Ui Fast Cargo. Niko na Waarabu. Unaniweza Chief Godlove? Ui Fast Cargo. Thank you so much. Hii ndo namba ya hela. Wewe una donge kweli huyo. Huyo kichwa kama tofali. Yule kikorosho yule, hana hata hela. Maskini yule. Hana lolote.
Mjini wote chupi chini, chupi zimeloana, badilisheni chupi, mvae chupi kavu sasa, kwa sababu zinavuja. Sisi ndo majogoo ya shamba ambao tumezaliwa shamba, ni wa shamba lakini tuna hela. Yaani hamna kitu kizuri kama kujivunia ushamba wako. Alafu wewe kijana ambaye ndo unatoka mjini leo, umetoka kijijini leo, umetoka kwenu leo, hutakiwi kujisikia vibaya eti umefika mjini ukajilaumu eti kwamba oh, mimi nimezaliwa kijijini, hawa watu waliozaliwa mjini wakakuendesha. Nisikilize, wewe kuzaliwa kijijini ni baraka. Unatoka kijijini kwenu Tandahimba, au tufanye unatoka kijijini kwenu Kyela au Ipinda, Matema, Liuliro, tufanye unatoka Liuliro Matema, unakuja mjini, unakuja unapambana, unajituma, unafanya kazi ambazo watoto wa mjini hawawezi kufanya, unapata hela, unabeba zile hela, unapeleka, unaenda kujenga kwenu, unaenda kuleta maendeleo kwenu. Mpumbavu nani? Wewe au mpumbavu wewe mtoto wa mjini ambaye kazi ya watoto wa mjini kazi yao ni kukaa kwenye vikao vile vijiweni chini ya mwembe. Yaani vikao vyao huwa wanakaa chini ya miembe na biashara zao nazo, yani si mnaelewa, chini ya miembe. Sasa watoto wa mjini wote chupi chini, wamefua, yani tumewafua chupi hivi, alafu chupi zao tumekuta zimeloa. Kama umezaliwa kijijini, umekulia kijijini, lakini umekuja mjini kujitafuta, inawezekana wewe kufanikiwa na ukapata pesa. Wasikusumbue hao wanaosema downtown kitambo, maana sisi ambao tumetoka kijijini tukifika mjini kila mtu utasikia oh, mi mzawa kitambo hapa, mi ndo mwenyewe. Mwambie wewe mzawa fala kama mafala wengine. Chief G7 jo, Chief G9 hapa, nisema imebebwa mashine hii. Simuona hata nikipiga. Mimi gari zangu zote nikipiga azilii ovyo. Umeona inapolia? Jo. Chuma hii jo. Unaona mashine? Mimi nimetoka kijijini, nimekulia kijijini, lakini nimekuja town nimejipata. Kwa hiyo hata wewe mtoto ambaye umetoka kijijini, mtu akikwambia mshamba, mwambie yeye mshamba afu nina hela na huna cha kuniambia. Si umeelewa? Watoto wa mjini wanaishia kuwa mashoga. Na ukiona mtoto wa mjini yote anaongeongea sana, jua choko. Wewe mwangalie tu atatembea tembea yake, utaona tu, mwangalie namna anavyotembea utajua huyu choko. Kwa sababu ukiwa teja ukosi kuwa choko. Ukishakuwa teja kuwa choko ni rahisi sana, kwa sababu ukishazima watu wanaweza wakakufanya chochote. Kwa hiyo kama wewe ni teja, kuwa choko ni kazi rahisi sana, na hatufagilii machoko. Yaani sisi tuliotoka kijijini hatufagilii machoko. Mimi nimemaliza bali ya mashine hizi. Alafu niambie wewe unasemaje? Niambie la kwako. What do you say? Kwenye comment hapo andika hivi, andika watoto wa mjini wote chupi chini. Chupi chini, chupi zao zimeloa. Mamae. Chupi chini. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, pants down. Come. Pants down. Pants down, chupi chini. Watoto wa mjini hamna cha kutuambia. Nyie ni washamba kama washamba wengine. Washamba. Mimi mshamba ila nyie washamba zaidi. Kwa sababu sisi tunakuja mjini tunapata pesa tunarudi kwetu. Nyie mnaendelea kukaa kwenye vinyumba vyenu vya nani hivyo vya corridor hapo vya kubanana.
Sisi tumetoka kijijini, tunakaa Masaki, tunakaa Mbweni, tunakaa Mbezi Beach, uwanja. Yani sisi, ngoja niseme.
Una mali zamana yote una. Magari yana majina ya watu. Hem, tuonyeshe yale mafaili. Na si umalizi yani. Hii kavi na kuzuga. Tuonyeshe mafaili Chief Godlove. Anza faili la Benzi, anza ile gari yako yenye makelele kama treni, sawa? Hayo mengine sitaki kuyataja. Maana nawajua wenyewe. Toa faili lako, kadi ilosajiliwa. Mimi Chief Godlove, mshamba wa dunia, ninaopiga kelele duniani, Kolombwe, ili hapa jina. Sasa hivi toa. Mimi nakupa banda langu najenga. Goba mwisho najenga Bagamoyo. Yaani nilikuwa sitaki kuongea. Tuonyeshe sasa hivi. Mshamba ezoba Kolombwe wakuja. Unapiga piga kelele mabati haya. Hii taxi milioni 600 taxi Dubai. Mshamba. Wewe si ungeomba hata uweke jina lako kwa muda. Taxi milioni 600 ya mwaka mbele 2025 RX ya petroli. Juu open roof. Mshamba. Unapiga kelele mabati hapa. Who are you? Haya si mabati ya ajali haya. Time yote anakugeuza Muhimbili. Wewe kweli kolo. Yaani hujui support, hujui brand ni nini. Hujui kujiongeza. Mara ujisingizie mganga, mara ujisingizie Freemason, mara du. Majina yote ushajipa, mara mganga, mara Freemason, mara siyo jicho la tatu. Bado kujiita shoga tu. Maana waganga leo wengi wanakuaga mwisho wa siku. Jimalizie hiyo. Majina yote ushajipa, jipe jina hilo la mwisho. Bado hujasema, utasema tu. Bahari haikai na uchafu, sungura tope wewe. Blaza nisaidie nionekane, uonekane. Blaza nibebe, ninyanyue, njoo nikunyanyue na winchi hapa. Hii hapa winchi, njoo nikunyanyue nayo. Shamba sungura tope. Umekimbilia kwa wezi wenzio huko. Watu weusi kata ili la gari. Angalia mimi naendeshwa na nani? Mwabeshi Mwarabu huyo. Wewe si ungesema huyu unamlipa dola 10,000 wewe. We, si ungesema unamlipa dola 10,000 huyu kwa kutwa. Shamba wewe. Sungura tope. Uniwezi mdogo wangu, umekuja mji kwa pupa umeuvamia. Sisi wazawa. Wewe ongea yote, sema labda nikwambie neno la mwisho, mchezo huu hauhitaji hasira. Sawa, wewe ongea yote unaojisikia. Mchezo huu hauhitaji hasira. Sawa mdogo wangu. Life yako uliyojichagulia na si life yetu tuliyojichagulia. Sawa, wewe Chief Godlove. Staili gani wewe Chief Godlove? Niko nje ya muda. Sawa. Bui Fast Cargo ndo habari ya mjini. Bui Fast Cargo ndo dunia nzima.
Mjini wote nasikia chupi chini. Yaani wote chupi chini, chupi chini zimeloana.
Sasa kama hivi ni kusanda na kukosa hela. Je, hela ikiwa inakuwaje?
Sasa juu oya luma zenu mmesema tajiri kafulia na nini? Huyu naye kaniua sana kwenye redio yao kaniua. Kasema tajiri kasota na kusota kanikanyaga. Nikasema haina noma. Mimi unajua mimi napenda watu ambao wananikanyagia niwaite tukule pamoja. Kama hivi hawajui tu labda nimewekea sumu wao hawajui. Lakini ndoto usiogope kula.
Tumbili ashaogopa.
Sasa nani anaogopa? Nani anaogopa?
Naona tumbili kama ulianza kwa
Tumbili ashaogopa.
Yeye ndiye anafaa ogope, mimi niko nyumbani, mimi niko Kenya.
mbili, mbona uchukue msosi?
Tumbili ashaogopa.
Unaweza kuongea na shefu.
Chukua msosi.
Bana.
Atiliwe yeye sumu.
Ametoa ile ya sumu akamwekea kwake.
By the way, mpaka sasa hivi wewe tumbili umezaliwa wapi?
Mimi Nakuru City, Nakuru City.
Hapa Mbaruku.
Diani, Kwale.
Kwale. Bilimia?
Mimi Mombasani.
Ah, kumbe hao wote sio watoto wa mjini.
Sisi wote ni rich kids.
Eh?
Rich kids.
Ah, mimi sio rich kid. Mimi ni wale tunasema nini? Nini self made.
Self made.
Mimi ni self made billionaire.
Street smart.
Sio rich kid, mimi ni poor tu.
Yaani sasa sisi wazazi wetu ndo self made. Unaelewa? Yaani sikupenda kwetu tulilelewa na silver spoon.
Wakatengezea sisi. Wakatengezea sisi.
Unajua sasa watoto wa design nyie ndo mnakuaga wambea. Ndio kama wale wa kule wa Dar. Unajua da watoto wengi waliozaliwa kwenye maisha fulani ya kitajiri wambea.
Naam.
Alafu waliozaliwa mitaani mitaani wengi wanaishia kuwa walaunga, wanakuwa wanatumia drugs, wengine wanauza drugs Kinondoni Mwananyamala huku. Wengine mateja, wanauza mateja, wengine wezi au watoto marich kids.
Akina Tumbili hapa.
Wanakuwa na wewe uko mwezi?
Hapo kwa wezi naye ni ukweli. Hapo.
Na wewe uko mwizi?
Sasa mwanaume una survive aje bila wizi?
Bila wizi.
Mwanaume mgani si mwizi? Una survive aje wewe mwanaume?
Unataka kuniambia hujawaibia wewe?
Ndio nashangaa, we ni data.
Hujawaibia?
We ni data.
Chifu.
Ndio maana umesanda.
Tanzania.
Unaona eh?
Juu wa Tanzania nimeondoka kidogo juu Tanzania wanapenda sana umbea na kusikia mtu kasanda. Nikasema basi hii nchi haifai mimi kukaa. Hii nchi nafaa nianze kusogea Nairobi huku nikisogea sogea Nigeria wapi mbele huku.
Umewakimbia.
Ah, sijawakimbia. Kumkimbia maskini nayo ni mbaya. Maskini unamkimbia aje na wewe ndo unamfanya survive. Unajua si matajiri. Tukifika hapa tukanunua hii misosi tunalipia tax. Sio? Ile tax ndio inaenda inajengea maskini bomba. Juu maskini namkimbiaje? Unaogopa kuongea Mbaruku? Mbona kwenye video unaongea? Wewe si ndio ulisema kwangu umefika umekuta mende.
Kwani uongo? Si Bili anasema alikuwa juzi.
Ah, mbona unasema Bili wakati Bili anasema ni wewe? Ni nani hapa alisema?
Bili nilikuwa juzi.
Kwenye kipindi chenu mlisema nimesota. Paka.
Lakini kama Bili aliona mende kwa friji yako, hiyo mende haina ubaya kwako.
Sasa anasemaje kama alikuona?
Paka.
Unajua jicho la tatu, mende ni snack.
Mende pia amekuja kutafuta.
Subiri juu umeona paka anakula minofu. Ndio maana umesema amesupa.
Sasa jamaa anasema sasa itakuwaje wale mambwa wa Chief Godlove kama amesota? Nikasema Chief Godlove anasota vipi?
Mimi siwezi sota.
Basi.
Hamna kijiko huko tumbili.
Tumbili kula ndugu yangu. Malipo ni hapa hapa duniani. Ukimaliza chifu na shughuli na wewe.
Mtu yoyote akizaliwa
Kama utanipata kwa friji.
kwenye familia ya kimaskini hajawahi kuwa fala. Mafala siku zote ni watoto wa kitajiri kama hawa waliosema wamezaliwa ma rich kids. Lakini ukiwa umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, wewe ni tajiri. Tumeelewana? Alafu wale wote ambao waliposti nimewasamehe, lakini tu chupi zenu najua zimeroa. Chupi chini.
Chupi chini,
Vaeni chupi sasa na waruhusu sasa hivi.
chupi chini.
Mnaweza mkaendelea sasa, mnaweza mkatengeneza kiki za mahusiano, mnaweza mkatengeneza kiki zozote. Yaani sasa hivi ndo mnaweza mkaanza kuzungumziwa, nimeruhusu. Lakini mkiendelea narudi tena. Yaani mimi ni mtu ambaye na naweza nikatokea pembeni. Tena nikitokea pembeni ndo mbaya zaidi. Naweza nikamleta pipi akawakalisha. Nikatoka hapo nikamchukua Country Boy na yeye nikamweka sehemu pale akawachapa. Yaani ni viboko tu. Alafu vita za sasa hivi mimi mshakubali kwamba mimi ndio baba. Kwa hiyo nakaa pembeni naanza kutengeneza vijana sasa wa kuwanyorosha. Ni kuwachapa viboko na kuwachapa fimbo. Unajua matajiri juu hatukuli sana. Si utaangalia chakula yangu na tumbili iko tofauti.
Yaani mimi nishashiba.
Juu ukitaka kujua nani tajiri utaona.
Unasema ushashiba sio?
Chupi chini. Chupi chini.
Sema ile lile tusi basi.
Waambie we.
Wabongo wapi hapa? Watu wa maneno wanafiki. Unaona bahari ya kutengeneza hiyo ndani ya Dubai. Hakuna samaki wala kambale huko. Lakini ungekuwa wewe uliokimbilia Kenya ungetuongopea. Yale yangu sijui bi ngapi ile bi ngapi, bi ngapi, bi 10 si una milioni 10. Mshamba wewe Mnyakyusa. Oya, wewe utuwezi sisi wazawa mshamba wewe. Eti mimi wakuja nimetoka sijui kijijini. Sasa kijijini ndo unakuja kujiongopea watu maisha, unaumia kichwa, unakonda bure. Cheki. Hatunaga hata maneno mengi wenzio. Januari, we Januari umeianza Kenya kwa wezi wenzio. Si Januari tuko Dubai huko kwa watu wenye elimu. Huku ndo kuna wasomi. Unaona mambo. Alafu niangalie Jumatatu niko wapi? Jumatatu niko Italy kwa wauni sasa. Jumatatu nadondoka Italy kwa wauni. Mshamba we Mnyakyusa bichwa bovu. Oh, jicho la tatu. Labda hii ndo jicho la tatu. Mshamba eh. Jumatatu nadondoka Italy kwa wauni. Bwege wewe. Hata ufanyeje huwezi kuingia. Una address gani wewe ya kuja huku kwanza mshamba wewe? Wewe ushajisema una jicho la tatu, huku una address gani ya kukuleta huku? Shamba unaona? Bali ya kutengeneza hakuna samaki huku wala kambale, bwege. Angalia wazungu kibao. Wazungu kibao, watu wana relax, watu wana enjoy. Shamba wewe. Sasa ungekuwa na hela ndio utakiwa uje huku upumzike. Sio unaleta maneno mtandaoni. Oh, magari yenyewe mawili. Mnawasumbua watu dunia nzima, watu halali, magari ya kukodisha. Eh, vipi babu? We chizi nini? Oya, badilisha mifumo mdogo wetu. Acha kununua jina wewe. Si jina hatujanunua, limekuja lenyewe automatically. Wewe jina unanunua kwa nguvu nyingi. Unakashifu watu mitandaoni, mshamba eh. Sisi ndo tumekuonyesha tunaweza. Hatumiliki magari wala hatumiliki gorofa. Maisha yetu tumekuja kutumia tu. Mshamba eh. Oh, mimi wewe bili eti mtoto mdogo mwenye pesa. Wewe una pesa bwege wewe.
Wanyakyusa wenzio kibao na mahela huko hawajawahi kupiga kelele. Wako kibao Mbeya huko wana mahoteli wana nini. Wewe hata nyumba ya chini una ya kulala wageni chumba 20,000 guest bubu unayo? Hem, tuonyeshe hata guest bubu Mbeya uliowekeza ya kulala wageni chumba 20,000 au 7,000. Shamba wewe. Cheki. Haya sasa ndo maisha ya hela. Haya ndo maisha ya pesa. Yaani huku hamna kelele. Huku anajua kabisa yule anatumia haki yake. Dubenga hiyo, ndani ya Dubenga hiyo.
Jumatatu Italy.
Jumatatu nadondoka Italy kwa wauni. Ushawahi kuisikia Italy wewe? Huko sasa ndo kuna wauni hawataki maneno. Huko watu wanaku we. Oya, ndani ya yachi hiyo. Dubenga hiyo. Jumatatu sasa ndo nadondoka Italy kwa wauni. Shamba hiyo. Unakuja kwa pupa, mji wa watu. Weka tu slow but sure, cool down. Fanya yako basi. Kelele nyingi, magari yenyewe mawili. Magari yametengenezwa mwaka sijui elfu ngapi 50 kwa usi huko. Alafu magari.